Sikiza bosi.
Mlewa, ujue mimi nafanya kazi za kusafiri sana.
Ndio.
Lakini kuna kijana anaharibu familia yangu.
Yep.
Na ule mtu atakapokimuua mimi ndo namwacha mke wangu.
Au sio?
Sasa mimi na milioni 3, ule mtu ukimuua tu nakupa milioni 3.
Hela ndogo hiyo. Ongeza 5 bwana bosi wangu. Kumuua mtu sio mchezo ujue.
Ukiweka pesa kweli ule mtu utamteketeza?
Subiri action yangu.
Sasa sikiza kwambie kitu kimoja Mlewa.
Nipe hela.
Mimi nitaongeza milioni 1, itakuwa milioni 4.
Mimi nishafanya mambo mengi sana. Wewe nielekeze location afu nipe hela yangu nayotaka mimi bosi wangu.
Sikiza kwambie.
Yep.
Mimi naweka milioni 5. Unataka kuniambia usiku wa kesho unaweza kumchinja?
Wapi? Nielekeze mazingira yake.
Yule ana tabia za kuingia nyumbani kwangu.
Au sio? Sio kesi.
Kwa unaweza kumaliza?
Nipe 2.5, afu hiyo 2.5 nitakuja kumalizia nikifanya kazi yangu.
Sasa sikiza, mimi nakupa advance milioni 3.
Baridi mwanangu.
Hiyo Ramsisho ukimuua tu, mimi nakupa hela yote yote.
Mimi namaliza hilo jambo.
Kweli?
Swali.
Huyo dogo anatesa sana. Kidoti, wewe ni binti mzuri sana kwenye familia yangu. Na mke wako ndo amekuleta katika nyumba ufanye kazi ndani. Mimi ndo mwenye mamlaka yote. Kidoti, napenda nikwambie kitu kimoja. Nadhani ujumbe umesikia mbele ya watoto wangu. Kidoti, nahitaji uwe mke wangu. Nimekuita huku kwa sababu maneno haya ni secret sana. Unavyoniona hapa niko mbioni kumwacha mke wangu kwa sababu toka nimuoe mke wangu hajawahi kunifulia nguo, hajawahi kunitengea chakula mezani, hajawahi kunipa faraja yote ya ndoa kwa sababu tu amelewa na penzi la bodaboda. Bodaboda huyo mimi nilimpa mamlaka ya kuleta kila kitu ndani kwangu, akanitongozea mke wangu. Kwa hiyo Kidoti, wewe ni mke bora kwangu. Japokuwa ulikuja nyumbani kwangu kufanya kazi za ndani, lakini mwanamke bora sana. Kidoti, usione wanaume wengi wanakimbia ndoa zao ni kwa sababu ya changamoto za wanawake zao wanazowapa ndani ya ndoa. Japokuwa wanaume wengi tunaitwa si ni malaya. Tunaitwa malaya kwa sababu hatujapata wanawake sahihi, lakini ni mwanamke sahihi kwangu. Na kuomba kubalia ombi langu. Nina imani utalelea watoto wangu vizuri sana na nakupenda sana.
Nami pia nakupenda. Ila usije tu ukaja ukaniumiza. Maana huko nilipopitia nimeumizwa sana, ingawa kwako nilikuja kama mfanyakazi. Badala ya mfanyakazi naingia tena kuwa mama mwenye nyumba. Lakini sitegemei kuumizwa juu yako. Yaani ukiniumiza ndo, yaani sidhani kama nahisi nitakuua kabisa. Wewe umemwacha mke wako, mimi nitakuua. Maana nyinyi wanaume huwaga mnatumia maneno matamu, yaani kama asali vile mnamdatisha mwanamke, analainika, anakuwa vizuri, anakuwa yaani mwepesi sana kukuelewa. Lakini baada hapo ukishapata tu kile unachokihitaji, unamwacha serenda. Kwa hiyo mimi sitegemei juu yako. Naomba tu niahidi kwa hilo.
Napenda kukwambia ukweli. Mimi ni mwanaume ambaye naridhika na kila mwanamke. Sio kila mwanamke. Kwa yule mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kwangu. Na maana gani kuambia naridhika na mwanamke mmoja? Kwa sababu maumbile yenu yanafanana na wanawake yoyote yule duniani. Hata ulipo hapa Ni mwanamke mfano wanawake wote duniani, ila wanaume sisi tumejaliwa kutafuta testi nje nje ndani ya ndoa zetu, lakini testi ni ile ile tu. Umeelewa kidogo? Mke wangu nilimuoa katika imani sana, na alifanya sherehe kubwa sana ya gharama kubwa sana. Nilitumia pesa nyingi sana kumuoa mke wangu yule, lakini niliambulia patupu. Mke wangu alikuwa mpumbavu sana kwenye ndoa yangu.
Usije ukawe ndo sababu ya mke wako kuondoka. Maana nyinyi huwa hamchelewi kujitetea. Unakuta ndo mwenye makosa unamsingizia mke wako, kumbe makosa ni ya kwako.
Tulia wewe.
Ruta, nimekuita hapa. Kuna kitu nataka uniambie ukweli. La sivyo mimi na wewe sitokubali kuolewa na wewe. Kwa sababu nilivyosikia mtaani kwamba yule dereva bodaboda amefariki. Inavyoonekana wewe unahusika katika kifo chake.
Kidoti, nilijua umenitia jambo la maana hapa, tuzungumze maisha yetu ya mahusiano yetu, tunafanyaje, tunaishije katika maisha ya ndoa. Huyo kijana unayemzungumzia, huyo kijana analeta dharau sana mbele ya mke wangu, ndio maana aliamua kumchinja na kumuua mbali. Kwa hiyo wewe unapozungumzia Shizo sijui nini na nini, ama hizo luma ziacha zivume tu. Kuna mtu anathibitisha mimi namuoa yule kijana? Je, walikuwa na maumivu, unajua mimi maumivu ninayopata kupitia mke wangu mimi? Yule mwanamke alinipa maumivu kwa sababu alikuwa anatembea na yule bodaboda. Ni vitu ambavyo mimi vimeniuma sana.
Kwa ndo uwe. Kwa nini usingemwacha?
Mapenzi huwa yanaumiza sana. Alafu mapenzi unavyoyaona duniani hapa, mapenzi ni gharama sana. Gharama yake ndio ile pale nimemtanguliza mbele za haki. Anaozea kaburini sasa hivi. Kwa sababu yeye alichukua madaraka ya kubomoa ndoa yangu na kumchukua mke wangu na kujitapa mitaani na kutapa vijiweni kwamba yeye anatembea na mke wangu mimi.
Kwa hiyo mimi naenda kuolewa na muuaji, si ndio?
Mimi sio muuaji. Yule kajiua mwenyewe, kajisababia kifo mwenyewe. Alafu isitoshe, mimi mtu anayeingilia mahusiano yangu au mapenzi yangu, hata nikikuoa, mtu akiingilia katikati lazima nimtoe roho. Kwa sababu mapenzi yanaua.
Unaua. Okay. Ila kumbuka kitu hichi kimoja. Damu ya mtu haiendi bure. Weka akilini Ruta, itakuja kukukosti.
Kidoti, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivyo vitu ambavyo unavizungumzia hapa, vitu ambavyo vishapita. Na hivyo vitu havikuhusu. Na huyo Shizo unayemzungumzia, Shizo yeye achana naye. Shizo ashakufa yule.
Havinihusu. Mimi naenda kuwa mke wako mtarajiwa. Kama kuna baadhi ya mambo unanificha, vipi humo ndani, chumbani, si utanificha vingi?
Siwezi kuficha chochote kwambie Kidoti. Hata watoto wangu wana imani na wewe kuwa utakuwa mama bora ndani ya familia yangu. Hivi hujiulizi tu wale watoto, ule ni mama wao kabisa wa kumzaa. Waambia baba kweli, baba mama hapa anakusumbua. Baba hapa kweli, mama hapa inastahili uachane naye. Kwa sababu walikuwa wanasikia hadi kelele zinazosikiliza ndani ya nyumba yangu. Mpaka watoto wangu walikuwa wanaona mimi huruma. Yule mwanamke unafikiri alikosa nini pale? Mpaka kwenda kugawa penzi kwa bodaboda kama yule ambaye sasa hivi ni marehemu.
Kwa nini hujamuoa na mke wako? Inaonekana mke wako bado unampenda.
Na kwa inavyoonekana hujamuua mkeo kwa sababu unaweza ukawa na mimi nami unaendelea kutembea na mke wako, si ndio?
Kwa wote sio kwamba nilishindwa, wote ningewachinja, lakini yule kijana alizidi jeuri. Na ningeweza tu nimuache tu, nikamwacha mke wangu wakaendelea na mapenzi yao. Lakini alikuwa akikaa vijiweni anasifia mapenzi anayopewa na mke wangu mimi. Anasifia mimi kwamba mimi siwezi, naugua kisukari mimi.
Vipi watoto wako wakisikia kwamba wewe unahusika katika kifo cha yule bodaboda, watakuchukuliaje wanao?
Watoto wangu hawezi kusikia chochote na hawezi kujua chochote. Labda ndio waambie.
Ruta, kumbuka kitu hichi kimoja, damu ya mtu haiendi bure. Kumbuka hilo, weka akilini mwako. Damu ya mtu haiendi bure, itakuja kukugharimu.
Ndio alishamuua.
Sawa, itakuja kukugharimu.
Ndio ashauawa. Ila nikwambie siku nyingine kidogo, mimi nakupenda sana. Hebu siku nyingine jaribu kukaa na mimi kuijenga familia yetu. Sio kukaa kuzungumzia vitu ambavyo vishapita, sawa? Sikiza kwambie mwanamke, kuanzia leo mimi sikutaki. Kwa sababu nishakuonya mara kibao sana. Nishakukanya, tabia hii sio nzuri, tabia hii mbaya, tabia hii acha, lakini unisikii mimi. Kwa nini wewe? Hivi nyie wanawake tuwafanyie nini nyie? Yaani ningetamani nikurarue, nikuchanganye, nitoe utumbo, nitoe firigisi, ning'ate maziwa yako, ning'ate kila kitu. Kwa sababu nimekushauri ya kutosha. Hata maamuzi naenda kuyafanya, huwezi kuniona kama nimekuonea. Kwa sababu nilikwambia mke wangu, tulinde ndoa, tutengeneze watoto, tuwasomeshe vizuri, lakini wewe hukusikia. Nyie ndio mkiachwa mnasema wanaume wabaya, wanaume hawafai, hakuna mwanaume sasa hivi duniani. Kumbe ndio hakuna mwanamke duniani. Nyie ndio nyie wapumbavu wakubwa nyie wanawake. Kwa sababu mimi nimekusaidia sana wewe. Kwa sababu tu serikali yangu imeweka sheria, ukiua unaenda jela na chacha watoto wangu watapata tabu. Napenda tuachane kwa usalama. Nachokuambia, wewe ni mtu wa kubandikwa kwenye mistimu ya TANESCO. Umebandikwa kote kule, picha zako zote zimeonekana. Kwa mitandao zote zimevuja. Jinsi yule bodaboda jinsi alivyokuwa anavyokubalagua mule kama samaki wa kukanga, eh? Unageuzwa tu. Alafu ni mke wa mtu. Wewe umeshindwa kutulia kwenye ndoa yako kabisa. Na nikuonya, nikwambia wewe una mahusiano na huyu bodaboda, hutaka kusikia. Una mahusiano na huyu, hutaka kusikia. Una hivi, hutaka kusikia. Na nikakwambia usione ndoa nyingi huku duniani huku zipo. Watu mapenzi yalikuwa shaisha. Wanandoa wengi wengi duniani. Mapenzi kutoka maoni ya shaisha. Watu wanaishi kwa sababu ya watoto. Unapoingia ndani, upate ukachukua kilichokuwa chako ndani, uondoke ndani ya nyumba yangu. Pumbavu mkubwa wewe.